Tanzania kwa sasa inashuhudia mabadiliko kwa kiasi fulani ya uhuru wa vyombo vya habari ikilinganishwa na kipindi cha nyuma, hasa cha utawala wa rais aliyepita hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kulingana na wafuatiliaji wa vyombo vya habari na watumiaji wa mitandao ya kijamii, kwa sasa vyombo vya habari vipo huru na vinaweza kutangaza, kuandika ama kukosoa baadhi ya mambo angalau kwa uhuru.
Baada ya hapo, weka nambari unayotaka kati ya nambari 1 mpaka 6 na
Katika wilaya ya Maswa mkoani Simiyu, Tanzania, nimewapata baadhi ya wafuatiliaji wa vyombo vya habari na kuwauliza tathmini yao kuhusu taarifa wanazozisoma, kuzisikiliza na kuzitazama kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Kwa sasa naona ni kwa kiwango kikubwa, kwa sababu awamu hii tulionayo ya Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani na alifungua vitu vingi na akaruhusu vitu vingi kuhusiana na vyombo vya habari, na mpaka sasa hivi watu hawana hofu tena na ule uoga wa kuzungumza na kutoa habari ya aina yoyote ile, madam tu haimkwazi mtu wala haimuumizi mtu kwa namna moja ama nyingine.
Hamna uhuru kwa sababu watu wanaogopa sana kutoa maoni yao kwenye vyombo vya habari. Na tunaona kabisa mifano live, mtu amefanya jambo fulani, ameongea kitu fulani, amecomment kitu fulani, anatafutwa hivyo.
Uhuru wa vyombo vya habari upo vizuri, lakini taifa yani viko huru sana kuliko vya ndani, kwa sababu wale majamaa yani wanajiachia, ni taarifa mbalimbali wanazipata, yani ambazo ziko hai.
Baadhi ya wachangiaji pia wanasema kwamba nguvu ya mitandao ya kijamii imeonekana zaidi katika kuibua mambo na habari zilizofichika ikilinganishwa na vyombo vingine vya habari, na hivyo watumiaji hao wanashauri vyombo vya habari viweze kuwa na mamlaka maalum za kiuchunguzi zinazoibua mambo yaliyofichika kama ilivyokuwa miaka ya nyuma ambapo vyombo vya habari viliibua tuhuma mbalimbali za rushwa, mauaji na matumizi mabaya ya ofisi za umma na binafsi.
Unaweza ukaona mambo mengi ambayo yanatokea yapo kwenye vyombo, kwenye social networks, lakini ukija kwenye TV mwanzo tulikuwa tuyaone, unakuta yamefichwa au unaweza ukayaona kwa uchache sana. Waongeze mawanda kwa upana zaidi ili sisi wananchi tuendelee kupata vitu ambavyo ni vya faida kwa ajili ya nchi yetu na kujifunza vitu vingi ambavyo vina faida kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu.
Mimi natamani wananchi wote ambao kwamba wanaopenda kutumia vyombo vya habari au wanaopenda kutumia mitandao waweze wanapoona kitu basi wakiongelee kwa uhalisia na wasitoe maneno ya kashfa, maneno ambayo sio mazuri. Kiukweli sisi wananchi pia tumekuwa ni watu ambao wakati mwingine tunaipotosha jamii au wakati mwingine tunafanya vyombo vyetu vya habari vionekane ni vibaya.
Tanzania inapoungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha miaka 30 ya siku hiyo muhimu, bado inawakumbuka waandishi wa habari waliouawa wakiwa kazini, waliokamatwa na waliopotea katika mazingira ya kutatanisha.